Za simu ambazo waweza kuzitumia WhatsApp ni 0678095458. Leo tuna picha wanaita wawindwa au kuwindwa, wanaita hunted. Unaona mambo haya? Ni kigongo cha mwaka 2021. Hakuna shaka hii ndio WPS nyuma Gati General na pale Masai mkabala kabisa na Masai Primary School. Kuna story fupi kwenye picha hii ikiwa na maana kwamba sasa tunaanza picha. Karibu.
Do you hear that, Jeremy?
Hear what?
Jeremy, unasikia hiyo? Jeremy anasema nasikia nini? Akaambia hiyo nyimbo inayotoka msituni huku. Jeremy alisikiliza kwa makini, akamwambia mamake ni kweli anaisikia sasa hivi.
Say I can hear it now.
Wolf girl who's
Huyo ni msichana wolf anaimba, yani msichana mbwa mwitu.
a long
Hiyo stori yake ilianza muda mrefu sana,
time ago
kwamba kulikuwa kuna kuhani walikuwa wakimuita Nicodemus, aliongeza jeshi la maskini
decided to raise an
ili kuikomboa nchi takatifu ya Yerusalem.
holy land of Jerusalem. Nicodemus managed
Nicodemus pia aliwakomvizi wakulima pia wakajiunga naye, na wengine wasiokuwa na tumaini walijiunga naye kuelekea kwenye kaburi la Yesu Kristo.
the souls followers
Mapema sana alipata wafuasi 100.
to come
Wakiwa njiani kuelekea kwenye nchi ya Yerusalem, mapema sana yani chakula kikawa ndo msiba na janga kubwa la chakula.
soon. Yes.
Ikawa ni adhabu kubwa dhidi yao ya wafuasi hao. Wengine walisikia njaa, walipatwa na njaa mpaka wakafa.
The forest.
Lakini wachache waliingia msituni, na ulikuwa msitu kweli kweli.
Wolves ran wild.
Walikutana na giants, wolves na viumbe wa kutisha wa msituni.
Was unconcerned.
Lakini Nicodemus hakuwa na wasiwasi.
Visited him in a dream.
Malaika alimjia usiku akamjulisha, huwezi kwenda kwenye madhabahu ya Mungu kwa njia ya shortcut hata siku moja. Unatakiwa upite kwenye mapito magumu ndipo ufike madhabahuni kwa Mwenyezi Mungu.
Nicodemus saw a young
Nicodemus njaa iliwauma kweli kweli. Alimuona msichana mdogo akaamua mtoe sadaka ili awe ni chakula kwa watu wake waliokuwa na njaa.
to let her silence, woman.
Msichana huyu
The will of God, not pray for
alitulizwa, akaambia afanye ibada yake ya mwisho ili apate kuwa ni chakula kwa wafuasi wa Nicodemus. Huyo msichana aliomba msitu alikuwa ni msichana mrembo mzuri mdogo.
the pure song had
Tumaini lake ni kwamba msitu umlinde.
forest was a defense.
Msitu una walinzi wake, ulitambua msichana huyu hana kosa. Ikatuma washirika wake kwa ajili ya kumsaidia binti huyu asitolewe sadaka na Nicodemus. Nicodemus alipojaribu kufanya hivyo, basi hao mbwa mwitu walimpitia.
Nicodemus shouted, "You're a
Muda sio mrefu Nicodemus alikuwa yuko chini.
Beelzebub!"
Piga kelele, akaambia kwa sababu umelala na Beelzebul ndio maana umekuwa mchawi namna hii. Msichana huyu alimjibu Nicodemus na kumwambia ni bora kuwa na kampani ya mbwa mwitu kuliko kujenga urafiki na binadamu.
And that of
Nicodemus aliuawa, alimezwa. Msichana huyu alipotea na hao wolf wapo msituni forever, yani milele, hakuonekana tena. Jeremy alimuuliza mama yake, je, bado kuna wolf kwenye msitu?
Wolves?
Mama akamjibu Jeremy na kumwambia hakuna wolf, mbwa mwitu hawapo tena. Siku hizi kwenye dunia hii mbwa mwitu wamegeuka wamekuwa binadamu, yani binadamu wamegeuka wamekuwa ni mbwa mwitu. Kwa hiyo wapo. Wakati tunaambiwa kwamba binadamu wamegeuka wamekuwa mbwa mwitu, basi ndipo tunapoanza picha yetu kwamba mbwa mwitu hawapo. Siku hizi binadamu ndio wamegeuka na wamekuwa mbwa mwitu, mzee mkubwa. Ni kweli. Hebu ngoja tuangalie picha hii na story ambayo tumeipata kwa mama huyu ambaye yuko msituni huko muda mrefu pamoja na kijana wake. Alikuwa na maana gani kuongea hivyo? Kuna msichana mmoja huyu anafanya kazi kwenye kampuni ya construction, kampuni ya ujenzi. Umeona mambo haya? Akiwa kama sekretari mkuu, wanafanya kazi za ujenzi, wanapokea contract mbalimbali.
For a reason, Eve. You can't let these Motherfuckers get away with this.
Lakini msichana huyu ana shida kidogo.
They have a problem with the delivery. What can I do?
Tatizo ni delivery, nifanyeje? Akaambia hiyo ni kazi yako bwana.
But that's what I'm doing.
Ndio najitahidi kukamilisha hivyo.
You need to be tougher.
Akaambia lakini unatakiwa kuwa mgumu. Otherwise basi nitamtafuta mtu achukue nafasi yako tafadhali. Unajua Martini yuko hapa, anatamani nafasi yako kweli kweli.
He can be there tomorrow if you want.
Kwa hiyo ukishindwa kurekebisha tatizo hilo, basi akaambia nimlete kesho.
Thanks.
Akaambia hapana, kesho nitali.
Tomorrow.
I don't like to be.
Akaambia basi inakuwa ni bora kesho ulishughulikie hilo tatizo, la sivyo nafasi yako nitampa huyo Martin. Binti huyu kazi yake kidogo ina shida. Kwa mbele alimuona mbwa yuko hapa, alimwangalia kwa jicho namna hii. Lakini wakati huo kuna mtu alikuwa akimsumbua kwa simu, wanamuita Alex, inaonyesha kwamba ni mpenzi wake.
No, I couldn't call you back.
Bwana, siwezi kukupigia simu tena baadaye. Leo niko kwenye wakati mgumu sana, kuna kazi za watu zinazingua kidogo.
Let's talk about it when I get back, okay?
Mimi nafikiri kwamba tutaongea baadaye nitakaporudi, okay, wala hakuna shida. Binti huyu hakutaka kuwa na mawasiliano mpenzi wake kwa wakati huu kwa sababu ana matatizo. Umeona mambo haya? Matatizo yamekuwa ni magumu. Huyu mbwa ambaki akiwa anamtazama huyu binti na binti akabaki anamwangalia sana huyu mbwa. Huyu binti nafikiri kwamba kuna kazi ambayo amefanya kidogo inakuwa ina shida. Alikaa kutuliza akili yake ili kesho aende akarekebisha hivyo bosi wake alivyokuwa anataka. Alikuwa akiangalia movie moja ambayo ni ya love story. Umeona mambo haya? Umeona mambo hayo?
You have a strange power over me. Whether it's love or not, I don't know.
Alex bado aliendelea kupiga simu wakati binti huyu hakutaka kuongea naye kwa sababu kwa sasa hivi hayuko kwenye mudi ya kuwa na mpenzi, hayuko kwenye mudi ya kuwa karibu na mtu yoyote, yuko kwenye mudi ya kujiandaa ili kesho ajue jinsi gani atakavyorekebisha tatizo lake. Hata usingizi siku hiyo haukuja. Aliacha simu yake pale geto, akaenda kwenda kuchamba koo, labda kupata 2 3 1 2 ili apate namna ya jinsi atakavyorekebisha tatizo lililokuwa limejitokeza kwenye kazi yake kwa siku ya kesho. Muda huo ulikuwa bado ni usiku, ameacha simu nyumbani. Alitembea huku na kule, atafuta mahali ambako kuna baa, kwa nina mazumuni kidogo kuchamba koo ili aweze kupata mawazo mapya kwamba atafanyaje kwa siku ya kesho. Muona mambo haya. Kwa mbali kunasikia kuna muziki, kuna baa bado haijafungwa sasa hizi. Muona mambo haya. Binti aliingia humo ndani. Watu wana enjoy. Muona mambo hayo. Basi binti mrembo tu, ana shida. Anahusika kwenye masuala ya ujenzi. Dada, nikusaidie?
Can I have a mojito?
Binti aliomba pombe na majito. Sasa binti akiangalia kuna bwana mmoja alimvutia. Huyu bwana anacheza, kuna staili yake moja anachezaga hivi. Anacheza staili za kibongo bongo mzee. Zile staili za kingarinaru zile. Wow.
Thank you.
Hey, mojito hii hapa, kambia asante. Binti aliendelea kumtazama mtu huyo, alimvutia, lakini bado kuna mtu mwingine wa pili. Vipi binti, huko kuna date na mtu? Akamwambia hapana. Mambo vipi, nikupige na pombe?
For your drink?
Akambia nafikiri kwamba niko fine.
You Russian.
Wewe ni Mrusi? Wewe ni Mpolandi? Binti asema mimi ni Mfransi.
You that French act.
Lakini kwamba wewe sio mwigizaji wa Kifaransa, sio? Akaambia hapana. Binti anasema ni French. Ambaye kama vile hauko vizuri. Vipi inakuwaje baada hapa tuondoke? Akamwambia bwana inatosha, hebu niache bwana wewe. Mbona unanizoea sana?
Right?
Wewe si unaongea tu bibie.
Miss Universe.
Unajiona kwamba wewe ni Miss Ulimwengu nini wewe?
It's time to give up.
Basi ni wakati wa kuachana naye. Uone kwamba unamboa?
I'm not thinking.
Akamwambia sijadhani kwamba mimi namboa.
For me and my girl.
Akamwagizia pombe kabisa glasi nyingine. Huyu bwana kama mnongoneza huyu mwamba. Mwamba alisikia na kuondoka. Lakini wakati huo mtu huyo anapoondoka alishaagiza pombe mbili, bado alikuwa anamlazimishia binti anywe pombe kwa bili yake. Dada akamwambia si asante, akamwambia karibisho. Huyu mshenzi makalio yake wananisumbua. Umemwambiaje? Bartender akaleta pombe mbili.
For your drink?
Vipi nikupe kinywaji?
Yeah.
Okay, kwa nini hapana?
Lakini aliagiza huyu mshenzi makalio yake aliondoka, akamwambia okay, nashukuru. Ngoja tunywe, yeye hayupo hapo.
What did you say to him?
Umemwambiaje mpaka akaondoka?
I told him to change his deodorant.
Akamwambia nimemwambia badilishe deodorant. Wanacheka. Basi akaondoka.
Doing this fantastic place.
Unafanyaje sehemu nzuri hivi? Akaambia amekuja kwa supervisor wa kuhusu masuala ya ujenzi kwenye project mahali fulani. Kwa hiyo kwa usiku ameamua tu aje apate achambe kwa kidogo, akajikuta yuko hapa.
Oh, well.
Oh.
You're here to dance.
Vipi? Nimekuona uko unacheza.
You haven't seen.
Unacheza miziki ambayo ni asili sana.
I can just
Vipi? Kama ni vipi tucheze wote kwa pamoja? Hakuna shaka.
here to.
Mimi niko hapa kumtembelea ndugu yangu kaka.
He's not in.
Yuko pale, hayuko vizuri.
His girlfriend just died.
Demu yake amekufa tu muda sio mrefu kwa kansa.
I'm sorry.
Oh, pole sana isei. Akaambia lakini ndio maisha hayo.
Buy the next round.
Basi raundi nyingine nitanunua mimi kama utakuwa unahitaji. Binti akamwambia hakuna shaka, ingekuwa ni vema ununue. Basi wakajirusha, kamzoea mtu huyu alikuwa amemuona kamsaidia dhidi ya mtu aliyekuwa akimsumbua muda mfupi uliokuwa umepita. Mambo hayo.
Oh, you got killer moves. No,
Basi baadaye wakawa wamezoeana sana, wakawa wamefika mpaka nje, wakala mpaka fegi, wanachoma spot hizo, Winston Sport. Muona mambo hayo, zile za mia mia. Mwanamke akamwona mtu ni mwema, kuanzia kwenye kucheza, jinsi alivyomsaidia hata mpaka walipokuwa wamefika hapa nje. Wakati wanapokula pombe kama kawaida, basi ikahamia masuala ya mapenzi. Unajua wazungu wenzetu, msaada kidogo, basi malipo ni makubwa. Muona mambo hayo. Basi akamchukua mpaka mahali alikuwa mpaki gari yake mtu huyu, akampeleka binti hapo. Muona mambo hayo. Mapenzi yakaendelea. Balaa.
Are you okay? Something wrong?
Mara kwa ghafla tu mtu huyu akawa ametulia. Binti ikabidi amuulize, vipi, imekuwaje? Nimekukosea?
Do something wrong?
Nimekukosea? Anashangaa mlango unafunguliwa, kuna mtu mwingine anaingia. Sasa unajua mambo ni private. Sasa mtu mwingine ametoka wapi?
What are you guys doing?
Nyie watu mnataka kufanya nini? Mnafanya nini?
What took you so long?
Akaambia, vipi, mbona mmechukua muda mrefu sana kuingia kwenye gari? Kwani imekuwaje? Binti anauliza.
We had to get out of there, right?
Akaambia tunatakiwa tuondoke hapa.
So much better.
Hii sehemu ni mbaya. Mimi naifahamu vizuri sana sehemu hii. Darasa, lakini hatukuongea kwamba tunaondoka hapa. Wapi tunakwenda?
Get all worked up, man.
Hey, I'm not worked up.
Mimi siendi mahali kokote, tafadhali naomba unirudishe hapo.
Make up your
Yesu Kristo, umeshaanza kumind tena wewe.
Look.
Angalia, ile tulikuwa tuna enjoy tu, lakini kwamba unatakiwa unirudishe bwana, sio utani.
But you...
work tomorrow.
Kesho na kazi. Akaambia hata mimi kesho nina kazi.
Have one last drink back home.
Tutakwenda nyumbani tukunywa kinywaji moja, alafu hatimaye tuna enjoy kidogo. Si unajua
What do you mean all together?
unamaanisha kwamba wote kwa pamoja tuna enjoy kivipi?
Three of us.
Yaani sisi watatu.
What?
Dada akaambia unachekesha wewe. Inamaanisha kwamba mimi msichana mmoja kwa wanaume wawili. Wewe na kakako. Akaambia mimi sio kakake. Wewe mshenzi, kumbe ulinidanganya usio kakako uliyesema amefiwa na girlfriend wake muda mfupi kwa kansa. Wamepiga loko kwenye mlango, binti akawa ameshindwa kutoka.
Ah!
Simamisha gari.
Stop the car now!
Yeah, we're not crazy.
Simamisha gari. Bwana, sisi sio vichata kutoa.
Stop it!
Yeah.
Simamisha basi gari.
All right, stop the car.
Oya, hebu mwache udem bwana.
Here.
Mwache aondoke. Walisimamisha gari, wakawa wamemchukua binti wamempeleka mbali na sehemu alikokuwepo. Kwanza hapo pia ni mbali na geto kwake. Muona mambo haya. Wakamwacha binti akatoka. Da. Sasa dada anarudi mahali alikokuwa ametoka. Bora kwenda kupumzika kwa sababu da ametaka kutoa angalau bado watu wanamfuatafuata binti. Kipuuzi. Muona mambo haya. Hey. Balaa. Ikawa sasa ni matusi sasa. Muona mambo haya.
Kaondoka wakamwacha binti. Muona mambo haya? Hey. Sasa binti mahali aliko kumpelekwa ni mbali. Inabidi aingie kwanza sehemu fulani hivi, kuna kiji supermarket fulani hivi, alafu kwa nje kuna wanauza mafuta. Muona mambo haya?
T T ni.
Sasa ili kupata namna ya jinsi ambavyo anaweza kupata usafiri wa taksi, basi akarudi zake nyumbani.
Woman hin hao. T T.
Hi.
Ni hao.
Can I make a phone call? I
Vipi naweza kupata simu?
to call
Nimesahau simu yangu, nataka niite taksi.
Taxi. You're not gonna get a taxi now at this hour.
Huyu mzee akaambia huwezi kupata taksi kwa muda huu.
I close up here in about 20 minutes.
Kitu kama dakika 20 mimi nafunga hapa. Unaonaje basi nitakupa lift nikurudishe mjini? Akaambia itakuwa ni vizuri.
In the meantime,
Basi kwa muda huu ambako unanisubiri, nenda kuna free check hapa, kuna product za wakubwa na wadogo ziko hapa.
that great empire of China.
Vyote vimetengenezwa na Great Empire of China. Kwa hiyo wewe unaweza kuangalia tu ukaenjoy, wala ilisikutie tabu, hakuna shida. Unaona mambo?
Hen hao.
Minhao.
Hen hao. Tong tree. Hen.
Basi binti anaendelea kukagua kagua bidhaa mbalimbali ambazo wasemekana kwamba zimetengenezwa na Great Empire of China. Umeona mambo hayo? Hey, akawa anakagua kagua namna hii, si mchezo, balaa. Kumekucha. Basi da. Oh. Oh, ah. Mara kwa ghafla, hello little girl.
Oh, little girl.
Unajua msichana alishangaa. Tumewacha muda mfupi la kumepita, alafu bado wako hapa.
Little sluts like you.
Bado wakaendelea kumsumbua binti. Wamekuja kwenye mini supermarket ndogo ya mzee. Anaongea na ile ulitoa anamwambia nimekuambia uwe na busara alafu hutaki.
Please, no!
Funga mdomo wako, acha kumuita huyu binti.
Lady!
Unamuitaje? Unamuita kahaba?
I really...
Oh, samahani bibie, nilikuwa najaribu kulifundisha ili heshima, halitaki kusikia.
Problem is
Kuna shida miss? Huyu jamaa anakuboa. Alikuja huyu mwenye hii sehemu hapa.
Tell him, honey.
Akamwambia tuko pamoja, ndio tulikuja wote huku.
My heart.
Huwezi kuniacha hivyo, unavunja moyo wangu.
place to resolve this kind of.
Mzee akaambia kwamba hii sio sehemu ya kuridhiana mambo yenu.
No.
Akaambia nampenda sana. Akaambia lakini sio mahali pake hapa sasa. Hii ni sehemu yangu ya biashara. Muona mambo hayo?
I'm being an idiot.
No.
Basi samahani, nimekuwa mpumbavu sana. Unaona mambo hayo?
Confucius once said
Huyu mzee akamjulisha, akamwambia utukufu wetu, kuna mtu aliandikaga akasema utukufu wetu sio wa kuanguka.
about that.
Umeona mambo hayo?
And, you know, let's take some time off, reflect on that.
Basi na pale unapoanguka unatakiwa yani uinuliwe. Unaona, ni kuinua kwa kipindi unapoanguka. Kwa hiyo mpe ubinti nafasi ili kidogo akuangalie. Jamaa akamwambia basi bibi, mimi sitakuwa nakupigia simu, nitatulia kwanza, utulie, ubadilishe mawazo yako, alafu hatimaye tutaongea. Bwana akaomba kwamba anataka kwenda chooni. Huyu mwenye hii sehemu akamwelekeza, akamwambia unaweza kwenda tu, hakuna shida. Alimuonyesha njia. Hii ni mini supermarket ndogo. Nje kuna mahali unapima mafuta, nafikiri kwamba unafahamu sehemu za namna hii. Umeona mambo hayo? Sasa huyu binti akamwambia tunatakiwa tuondoke hapa, huyu jamaa tuachane naye. Huyu mzee akasema kwa hiyo huyu jamaa ni mshenzi, akamwambia ngoja mfuate huko chooni. Sasa mzee mwenye hii sehemu baada ya kumfuata huyu mtu kwamba binti anadai kwamba huyu jamaa ni nyamera, huyu mzee wa watu mwenye kuuza hii sehemu hakutoka muda huo. Umeona mambo hayo? Kupiga jicho, yule dereva alikuwa anaendesha ile gari naye kaja. Huyu binti tegemeo lake ni huyu mwenye kuuza hii sehemu hapa. Umeona mambo hayo? Anamsubiri atoke lakini hakutoka yeye. Ina maana kwamba mtu huyu alishamuua mwenye hii sehemu tayari, kwamba asiingilie mambo yake pamoja na huyu binti hapa. Hakika nakuambia balaa. Akaambia vipi, mambo yamekaa sawa eh? Au nimechukua muda mrefu sana? Sasa kimwangalia kwenye viatu, jamaa viatu vyake vina damu. Inamaanisha kwamba huyu mzee wa sehemu ameshauawa. Binti alikosa ujanja, hana mahali pa kukimbilia. Alimwangalia mtu huyu Kaulizwa vipi, una njaa? Binti haongei chochote. Umeona eh? Ubwana akachukua na pesa za mauzo ambazo mzee watu walizokuwa wamepata muda mfupi kumepita. Akamwambia binti lots of cash, yani pesa nyingi. Akachukua na pombe aina vodka.
Night is young.
Akaambia usiku tuondoke zetu. Binti asema mimi sitaki kuondoka. Dada watu analia. Wewe sogea. Inabidi umchukue kibabe. Muda huo hakukuwa kuna mtu yote wa karibu wa kumsaidia binti huyu. Tatizo ni kwamba huyu binti simu yake aliacha nyumbani. Unajua hakutaka kero za huyu boyfriend wake alikuwa anamsumbua sumbua kwa sababu alikuwa kwenye wakati mgumu. Alitaka kuwa peke yake kwanza ili kesho asolve ile issue bosi wake alikuwa anampigia kelele. Lakini matokeo yake basi akawa amekutana na vibaka wahuni, au sio? Huyu binti apiga hesabu, anarudishwa kwenye gari ile ile ya mwanzo alikokuwa swa, ameshuka. Hapo ameshagundua kwamba watu si watu wazuri, wana visu, wanavuta bangi ovyo, sura zao zinatisha. Alafu badala wampakie mbele wakamfungulia buti. Wakamwambia binti aingie kwenye buti alafu akae kutulia, la sivyo watamchinja. Muona mambo haya?
What are you going to do with me?
Anaambia mnanifanyia nini? Akaambia hamna kitu. Wewe ingia tu hapo kwenye buti. Muona mambo haya? Bena akasema please let me go.
Please, please, please.
Niacheni niondoke. Piga shoti huyu binti. Alafu jamaa akapewa kazi, akamwambia shika mikono yake muingize kwenye buti. Sasa binti huko kwenye buti, simu yake alikuwa ameacha geto kwake iko hapo. Yaani kwenye buti hapo simu ya binti iko humo ndani. Muona mambo hayo? Aliacha kwake kama unakumbuka. I say, ha. Wakawasha hiyo gari ni usiku, alafu akapeleka hiyo gari porini. Haifahamiki kwamba anakwenda kumfanyia kitu gani. Muona mambo hayo? Ni kizaazaa. Twende sawa. I say, hey. Porini wakawa wameingia. Sasa kwenye msitu uliokuwa umeingia kama unakumbuka, ni sehemu ambako ule mama alikuwa akimpigia story yule kijana wake Jeremy kwamba huu msitu mara mingi una walinzi. Ukilia sana vilio vyake au vilio vyako, basi msitu huu unakusikia. Mbona mambo hayo? Msitu huu haupendi vitu vya kikatili kama vile alivyokuwa akifanya ukijaribu kufanya kwa binti mdogo yule bwana walikuwa wakimuita Nicodemus, yule kasisi kuhani wa dini alikuwa akiwa na wafuasi wake wakiwa wanaelekea kwenye mji wa Yerusalemu. Umeona mambo haya? Hautaki mtu anafanya vitendo vya ajabu.
I don't think I can do this.
Sasa huyu bwana kumbe ana tabia moja, anawateka mabinti wadogo au hata mwanamke yote anapompatia chance akimteka, anakwenda kumfanyisha ngono, alafu anachukua video anauza. Umeona mambo hayo? Sasa anamjulisha mwenzake kwamba yeye ndiye atakayefanya hivyo kwa sababu kuna watu wenye kamera. Huyu jamaa akasema mimi sitoweza kufanya hivyo.
I think it's wrong.
Nafikiri kwamba tunakosea kumteka mwanamke na kwenda kumfanyisha vitendo vya ngono, tunamrekodi hizi movie za X hizi, itakuwa haipendezi, tuachane naye. Jamaa akachukia.
Sorry.
Mwenzake hataki kumpa support. Umeona mambo hayo? Ambao ameshaingiwa na baridi eh? Nafikiri kwamba wote tumeingiwa na baridi, tunaogopa, tunahisi kama vile tunakosea. Sasa cha msingi nafikiri
Fleet, what you need.
naye kitu ambacho hakika unakihitaji.
Shy.
Kama unaona aibu, basi hebu tumia hii hapa.
Viagra.
Hiyo ni Viagra. Viagra ni aina fulani ya madawa ya kulevya ambapo wanasema wacheza X na movie za X, yani porn star, huo wanazitumia hizi kwa ajili ya kufanya ngono.
Porn stars use this. Run.
Ili usisikie pia aibu ukitumia hii.
Right?
Basi kuna kikosi chake ambacho kiko tayari.
Spread out.
Wakati huu binti atakuwa ameshavua nguo zake, amefungua miguu yake iko wazi, alafu wewe unatakiwa kufanya shughuli hiyo.
Go. Think I can get it.
Sasa unacheka. Kwa hiyo ukitumia madawa hautakuwa unaogopa kumfanyia vitendo vyovyote vya kinajisi wa mtoto wa kike.
Business.
Akaambia unajua sinema ni biashara kubwa sana.
And see at all costs.
Yaani maana yake sinema inatumia gharama zote. Lakini usipoweka vitu kama hivi hapa sinema, watu wengi huwa watovutiwa kuangalia picha hiyo. Kwa hiyo ni kwamba ikiwa na vitendo kama hivyo hapo, basi tunatakiwa tu kusema focus.
Focus, focus.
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 Ongea kwa sauti.
Focus.
Focus.
Louder.
Ongea kwa sauti.
Focus, focus.
Focus. Focus. Focus. Kwa hiyo alimpa mzuka kusema focus, kwamba watafocus kufanya kazi hiyo, wala kijana hatosita kumfanyia chochote huyo mwanamke. Hakika wanarekodi sinema na kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Wakawa inaendelea kuingia katikati ya barabara ambayo inaingia kwenye msitu ambao kunaonekana kuna viumbe waliokuwa wakifukuzana, kama jinsi ambavyo tunafahamu kwenye misitu mjomba, usiku kunakuwa kuna viumbe wa hatari. Viumbe wakubwa basi wamekuwa wakiwatumia viumbe wadogo kwa ajili ya chakula, na purukushani zilikuwa kama ifuatavyo. Muona mambo haya ni kizaazaa. Sasa kuna kiumbe kaona mwanga huu hapa, na huu msitu kumbuka, una mambo yake makubwa, sio msitu wa kawaida, ni msitu msitu kweli. Huyo kiumbe binti huko kwenye buti ya mfungwa, mdomo, mikono, miguu, alafu simu inaita. Ile simu iliyokuwa humo ndani kwenye buti inaita. Hawaja wafungulie mziki kwa sauti, wanaimba, wanafurahi, wanadai kwamba kuna chakula, wanakwenda kurekodi sinema kwa kumtumia binti kwa kucheza picha za uchi uchi, maskini Mungu. Muone mambo haya. Asa binti alivyofungwa mikono akashindwa kupokea simu, afungwa mdomo anashindwa kuongea, akaamua kubonyeza hiyo simu hivyo hivyo, akaipokea. Angalieni bosi wake anapiga simu. Binti akapokea kwa mdomo. Hello? Hello? Wewe unafanya nini? Unasemaje? Sikusikii. Binti watu wanasema mm. Mm. Yaani kuonyesha ishara kwamba yuko kwenye hatari. Labda umfuatilie kwa kutumia GPS, kwa sababu wenzetu simu zao wanatakaga location za GPS muda wote mahali kokote anapokuwepo. Sio za kwetu tunazimaga hata mtu ili asijue mahali ulipo. Muone mambo haya. Za wenzetu location ya GPS yara iko ni masaa yote. Mahali muda wote, sehemu na tukio linapotokea basi ni rahisi kufuatiliwa. Sasa hao viumbe wanakimbizana msituni. Hawa jamaa nao wamelewa, wanakula pombe. Wanapokezana. Kosa la huyu jamaa kupewa pombe akafuta kwa sababu mwenzake alianza kunywa. Jamaa akazima redio.
I don't have AIDS.
Jamaa akamwambia mimi sina ukimwi. Si unajua?
What's your problem?
Tatizo lako ni nini?
Do I disgust you? Does my mouth
Na kuzingua?
No, not at all.
Mdomo wangu unakuzingua? Akamwambia hapana.
for drinking?
Kwa nini umefuta hiyo chupa kabla ya kunywa? Akamwambia hii si tabia tu. Mtu akiweka chupa mdomoni akimpa mwenzake unafuta.
Not at all.
Kwa hiyo mimi nakuzingua? Akamwambia hapana. Kwa hiyo kama mdomo wangu sio shida, nakupa kinywaji nilichokuwa nimetumia mimi unafuta hapo kwenye mdomo wa chupa. Basi unanipenda?
Yeah.
Ndio nakupenda.
Okay, kiss me then.
Unaweza kunipiga busu? Sasa jamaa akamwambia nitakupigiaje busu brother, wewe si wa kiume. Akamwambia si umesema unanipenda. Sasa hao madawa kulevya waliokuwa wamekula, chalio watu wakaanza kupata shida. Anacheka afikiri utani.
Kiss me now.
Nipige busu sio kwamba nakutania. Tena nataka denda. Sasa uchalio watu ni wa kiume. Huyo mbabe anataka busu, inakuwaje? Huyo ngiri sijui nani anakimbizana kimbizana huko, huyo kiumbe huyo. Kwa ghafla wakati wako bize kwenye mapenzi. Hey! Walimpitia ukiumbe wakaja kupata ajali mtaa wa saba, mzee mkubwa. Wako mtaa wa saba. Ajali nzito, si mchezo. Sasa huku kuna likunguru liko hapa msituni. Muona mambo haya? Liko juu ya mti, kwa sababu nishakwambia kwamba huu msitu sio wa kawaida mzee mkubwa. Muona mambo haya? Checho balaa. Basi si mchezo. Leo in the house mjomba, niko na mkurugenzi wangu wa ukwe wa Singida High School, wanamuita Bwana Igwe. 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 Si mchezo. Muona mambo haya? Kama jinsi ilivyokuwa nimekujulisha mwanzoni pale ulipokuwa umeona tangazo kwamba unatakiwa kumpeleka mwanao Singida High School kwa ajili ya kupata elimu bomba kabisa mjomba, si mchezo. Muona mambo haya? Hakuna shaka. Na utaendelea kuona tangazo hilo kwenye movie zetu mara kwa mara, wala usiogope, hakuna shida, kwa ajili ya kupata elimu bora kabisa Singida High School, hakuna tatizo. Hawajamaa baada ya kupata ajali. Muona mambo haya? Binti alichoropoka kule kwenye buti akapata chance ya kukimbia. Umeona eh? Hiyo ndio ilikuwa salama yake, lakini mjomba kwenye msitu ni kwerere. Ni kwelele. Hutakaoamini. Hey, balaa. Da, Jamaa alipiga kelele kweli kweli baada ya kumuona binti amesepa. Umeona eh? Ameondoka sehemu hiyo, amekacha. Ni kizaazaa. Wow! Sasa babako ameumia tumbo, kuna kitu kimestaki kwenye tumbo anadai. Jamaa akaambia ni mara ngapi na kuambia kwamba uweke seat belt unapokaa kwenye gari, unakuwa mshamba mshamba, haujali maisha yako. Akaambia anahitaji msaada wako, sasa nitoe. Jamaa huyu mtu ni mkorofi sana mtu huyu. Akatoa kamera yake ambayo anaitumia kurekodi sinema zake za kiasi kwamba ana tabia kuwatekaga wadada wa watu, maskini Mungu. Wewe unafanya nini? Ndio anamwagia gari mafuta, anasema kwamba anapoteza ushahidi. Wewe kama hutaki kujitahidi kutoka hapo, shauri yako. Ni mkatili huyu jamaa kweli. Kwa hiyo hapa lazima ujitahidi haraka. Nisubiri dakika moja. Sasa unasubiri nini? Unataka mimi nikusaidie? Ndio anawasha fegi hivyo. Ukikaa hapo, jamaa tu alifikiri atapewa msaada, alichomoka eti mwenyewe. Jamaa mkorofi kweli kweli huyu. Ni nyamera. Akawasha hiyo gari moto. Anapoteza ushahidi. Na akaambia twende, wanakwenda kumfuata huyu binti, manake wanajua hawezi kwenda mahali kokote kwenye msitu. Wacha waanze kummulika namna hii. Umeona mambo hayo? Da. Ama kweli safari moja waanzisha nyingine, mzee mkubwa. Da. Inamaanisha kwamba ni kimbembe. Binti amefungwa hivyo mikono. Naona miguu yuko fresh, mikono na mdomo. Anaambia changamka bwana. Jamaa anasema lakini na jeraha hapa. Twende. Manake ende anataka aende akamfanyishe nini? Ngono na huyu binti ili achukue kamera au anapiga picha. La sivyo issue itaisha.
Oh, come on. We were just fucking catch a cold like this.
Kwenye baridi hautaenda mahali kokote, acha kutuenjoy. Fuck you. Mara simu ya yule binti bwana ikaita. Ilibidi aitupe alafu akache. Sio naye ni mshamba. Baada angezima sauti, aweke silence, ikavunjwa. Kwa hiyo hakuna msaada wote kwa bibie. Sasa walicheka wakafurahi. Tena wakaona huku msituni ndio wanaweza kuchukua movie. Maana hiyo movie walikuwa wanataka kumfanyia binti ni movie ya ajabu. Muona mambo haya. Mshakula maviagra hao, mapombe, kwa hiyo sasa wanamzuka. Jamangu kamata huyo dem. Dem si amefungwa mikononi nyuma, kwa hiyo kukimbia pia inakuwa ni shida. Dada akaambia uende mahali. Anakuja kuchungulia binti hapo chini ni mbali. Kuna maji. Akutana na jiwe kisiki ni yeye, akajitosa. Kuliko afanyiwe ubaya, wacha kafie huko chini. Alijitosa maskini Mungu bibie. Hutakaoamini. I say. Wao hawawezi kwenda kwa staili ya namna hiyo. Kwanza walishangaa. Da. Kamwangalia huyu jomba huyu, inabidi wabadilishe njia, waelekee sehemu ya mbele kwenye mto huo ili waende wakaangalie msituni hapo, alafu ni usiku. Umeona eh? Ni kizaazaa, si mchezo. Wow. Ai. Kumbuka unaita Hunted kutoka WPS na sauti ya mkali mtaalam DJM. Hatubahatishe mzee mkubwa. Karibu. Dada ni mkatili, basi akakata kwa kutumia jabali. Yaani amekata zile kamba alizokuwa amefungwa kwa kutumia jabali kijanja. Basi vizuri. Hapo ndipo atakapofungua sasa mdomo wake wa magundi uliokuwa umempiga ili kuzuia ukelele wote wa kuomba msaada. Sasa binti uko huru. Mtoto wa kike kwa sasa hivi mzee mkubwa yuko huru. Sasa angalia kizaazaa chake mzee mkubwa. Si mchezo. Wow. Balaa. Ni kizaazaa. Wow.
Binti alifika huku. Alafu cha ajabu huku binti anaongea na hawa viumbe tena vizuri. Nahisi kama vile msitu kwa sababu unachukia vitendo vya kikatili. Ndio maana ule kiumbe alisababisha ile ajali kule kwa makusudi. Au huyu binti ndio ule wa kipindi kile au ama tutajua baadaye. I say. Binti huko porini akajikuta analala na hao washenzi washenzi huko, hao wa poripori huko, wanyamapori wale. Lakini huyu jamaa wakati huko pale porini pale aliangalia ile kamera yake mjomba. Anaambia kamera inakupenda baby. Nionyeshe bonge la tabasamu. Anaangalia ile kamera, vitu ambavyo matukio ambayo alishayafanya. Umeona eh? Ya kudai kwamba anampenda mwanamke fulani, binti watu wanamuonyesha upendo, alafu mwisho wa siku mimi nataka kwenda, yani mwisho wa siku huyu jamaa ndivyo jinsi alivyo. Ya kujenga urafiki na mwanamke mahali anakuja kukutana naye, alafu mwisho wa siku anakuja kumfanyia ukauzu kama huyu hapa jinsi alivyokuwa amefanyiwa. Hii ni moja ya rekodi na moja ya tukio ambalo bwana tayari kabisa alikuwa ameshalifanya, amerekodi pale kwenye ile kamera yake, anataka kutengeneza sinema matukio ya kikatili dhidi ya wanawake. Unaona mambo haya? Wewe unashafanya kila kitu ulichokuwa umeniambia unataka kufanya, akapanua miguu yako mshenzi mkubwa wewe. Bwana anaangalia ile kamera jinsi tukio la mwanzo ulikuwa umelifanyaga, ambalo yani ndio kazi yake, sio tu tukio la mwanzo, ashafanya mambo mengi tena mengi sana, hutaka uamini. I say. Bibi huko msituni amelala kule, amelala na viumbe pori wale, wanyama pori wanamkubali. Kwenye ile pori bwana, ukija una shida zako unasaidiwa. Tena wanyama ndio wakusaidia mzee mkubwa. Umeona eh? Unapata msaada hapo mzee mkubwa. Sasa wewe uliyekuja kwa ajili ya kufanya mambo ya ajabu kama Nicodemus alikuwa anataka kumtoa sadaka yule dem siku ile. Asubutu kwamba Mungu hapendagi shortcut za namna hii. Huwa adhabu lazima ikuangukie mzee mkubwa. Angalia mambo haya. Binti huyu alilala mpaka pambazuka asubuhi kwenye msitu mkubwa huu. Umeona eh? Anakuja kukurupuka. Manake unajua unaweza aliamshwa na kunguru huyo. Huyo kunguru ulimwamsha tena kwa ishara nzuri kabisa ya kwamba binti amka, unatakiwa kuondoka sehemu hii kwa sababu wazee wakubwa bado wanakuja. Wakikukamata kuna rangi. Yule jamani mkatili sana, hutaka uamini, ni mnyama kinyama, hakika nakwambia. Say wanaita Hunted kutoka WPS Wasafi. Binti alikutana matunda huku anakojoa, huku anakula, huku anajisaidia, huku anakula. Alikutana matunda ya porini huku. Ala. Anasikia njaa kweli kweli. Hii njaa hii, Bala. Ni kizaazaa. Wow. Jamaa nao wanakuja wanapiga mluzi ovyo. Umeona eh? Babako tumbo alifai. Jamaa sema unatuchelewesha bwana.
We'll never find her in here.
Akaambia hatuwezi kumpata huyu. Tunatakiwa tuondoke hapo bwana. Maana natakiwa nishonwe.
Did she see our faces?
Yule demu aliona sura zetu?
Yes.
Akaambia ndio.
Well, haven't you ever watched?
Ulishaangaliaga TV wewe?
Post her home, that's all.
Akaambia mahali alikolelewa ndio kazi alikuwa anafanya kuangalia TV muda wote. Akaambia sasa ili kumkamata huyu demu basi lazima tuingie akilini mwake.
Sure. So,
Tuwe tunawaza kama yeye anavyowaza.
and I know I'm gonna.
Mimi ni kama tu mshenzi aliyekuwa nimepotelea hapa msituni. Mimi nifanyeje? Mimi sijui.
No?
Jamaa mtani hujui?
I don't know what the fuck I'm gonna do because I'm scared shitless.
Mimi sijui cha kufanya kwa sababu mimi naogopa. Pumbavu, unaogopa? Anamwingilizia. Hiyo sehemu inauma. Jamaa atetemeka kwa uoga. Hebu nione. Maana huyu jamaa ni mkatili kweli kweli. Angemchomea pale kwanza kwenye gari. Sio hata kijana watu ametokea wapi na watu wa.
I don't know. Sasa kuna kitu kiko humu kinauma, inatakiwa kitolewe. So unajua hata kijimwiba kidogo kikiingia kwenye ngozi yako mjomba, jinsi inavyoumaga eh. Hasa huku kuna likitu limezama liko humu ndani. Jamaa alitoa kwa kidole kikatili. Jamaa anasikia maumivu kinyama. Say.
Does that hurt?
Inauma. Ndio. Yes.
All right, sit down.
Ah, basi kaa chini. Ah. Sasa jamaa akachukua ligundi lake hilo, alo tabia kuwafungaga mademu wasikurupuke. Kafunga hiyo sehemu.
All right.
Tulia. Tulia wewe. Alafu akachukua, anafikiri kwamba anamuua, akata hiyo sehemu. Alright.
All fixed up.
Nimeshatengeneza hiyo kitu. Unaisikia vizuri?
Thank you very much.
Thank you very much.
No need for a hospital.
Akaambia, si unaona hakuna haja ya kwenda hospitalini eh? Sasa twende tukafanye kazi. Okay. Say. Asante sana. Inauma, lakini ya kurupuki atauawa. Huko msituni ndio kama jinsi unavyoona mzee mkubwa. Haya bwana. Huko ndo jinsi kulivyo, wala sio jambo la kuongea taratibu mzee mkubwa. Yaani kwa kifupi ndio jinsi kulivyo mzee, ndio jinsi kulivyo mzee baba. Hey. Wajomba wako upande huu hapa, binti huko upande ule kule.
Freezing.
Ah, kuna yani maji ya baridi.
Good for circulation.
Akaambia njoo jaribu, ni nzuri kwa ajili ya circulation. Unaona eh? Yaani ni nzuri kwa ajili ya blood circulation, yani mzunguko wa damu. Makana wanao hapo kupumzika. Wana imani kabisa kwamba binti hawezi kwenda mahali. Ndio maana alimuuliza huyu bwana, wewe ulishawahi kuangalia TV? Yaani kwa kifupi kwamba ashaangaliaga TV kwamba kama ule demu aliona sura zao, basi yakikurupuka wakimkosa kisepa watakuwa wanted wa kutafutwa kupitia hata kwenye TV. Akaambia unataka? Ambia hapana. Ni kweli mtakuwa mkitafutwa, yani wanted kupitia hata kwenye TV, sura zenu zitakuwa zikionekana kule. Kwa hiyo binti sio kumwacha wala mahali pa kwenda, mahali kokote hataki kwenda hivyo. Basi da. Hey. Hey, hey. Wamwona binti anapita huku. Maskini Mungu. Yule pale. Akamenenda kamkamate chap. Yani kimya kimya. Oh. Ni kumdaka chap. Kavaa viatu haraka haraka maskini Mungu. Yule pale anapita. Wakavuka mtoni taratibu, jamaa anavuka. Huyu jamaa ni mgonjwa. Tena jeraha lake kama jinsi ulivyokuwa umeliona ni kubwa. Umeona eh? Sasa sikizaza. Kazi ipo. Ah. Binti yule hajashtuka maskini Mungu. Anatembea tu hata hajui mahali anapokwenda. Wanaye. Sasa kumekucha. I say. Kwanza alivyomwangalia tu huyu jamaa kamuogopa huyu binti. We mshenzi, sumkamate sasa huyo. Hey, kwanza dada mwenyewe alishangaa kumbe alifaa kushikwa na butwa. Jamani kwamba watu wamekuja mpaka huku mzee. Wanaye. Sasa kuna mahali pa kupanda kwenye kijilima fulani hivi. Hebu simama. Kitu. Eui. Ah, huyo jamaa sijui hali yake. Kumekucha. Wanaye. Nikizaza. Twende sawa. Balaa.
Haya, kumekucha mzae. Twende, twende, hey, hey, hey. Bala. Utasikia fucking bitch. Umeona mambo hayo? Ni kimbembe. Kwanza walipokuwa wamekuja hapo juu, walishangaa hata huyu binti haonekani. Ameshapotea. Hayupo. Binti alishuka hapo, kuna mahali amejibanza. Mbona mambo hayo? Huyu hapo. Yuko ametulia mahali namna hii. Jamaa sasa hali yake mzee. Anasikiaje maumivu maskini Mungu da. Wataisha hapa. Jamaa kaza kwanza buti.
Are you crying?
Unalia?
Shut up, Andy.
Jamaa anaitwa Andy. Akamwambia Andy, funga mdomo wako.
Then you let her get away?
Akamwambia mara ya kwanza umenifanya nimesababisha ajali kwenye gari. We mshenzi, alafu mara ya pili umemwacha udemu ameescape. We ni mshenzi, unanilaumu we. Nyonga. Jamaa akamwacha. Chalia na hasira.
You like that? I'm sorry.
Ulikuwa utakiwa ongea na mimi kama hivyo.
I'm
Jamaa akamwambia basi mimi sitokuita Andy tena.
tense with everything.
Basi nilikuwa na hasira kidogo, basi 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 tulia basi mtu wangu tulia.
You right?
Nitatekea kila kitu. Alafu na wewe pia nitakujali kuanzia sasa hivi. Tulia basi, tulia basi. Jamaa watu wanalia maskini Mungu. Akamuelewa.
Breathe.
Breathe.
Let me have a look at your face.
Ngoja niangalie sura yako.
It's just a broken nose.
Umevunjika tu pua.
All right, we'll get you to a hospital.
Basi nakupeleka hospitalini, usiogope.
That way you don't end up looking like a freak.
Usiogope, hakuna shaka wewe ni uoga tu wala.
Fine.
Sura yako mbona nzuri tu. Wewe unachoogopa nini? Kaa kwa chini hapa, kaa kwa kutulia.
Be a freak.
Mbona jamaa una sura nzuri alafu mademu wanapenda watu wenye sura kama hizi. Da.
Ones I've seen.
Anamwenjoy kwa sababu jamaa jioni. Anambaiti just scratch. Eti ni mkwaruzo tu.
Joke.
Yaani sasa hivi umekuwa sexy kuliko hata mwanzoni jinsi ulivyokuwa.
You know?
Okay, ngoja nikutibu.
Okay, this is gonna sting, but you're brave, all right? Okay, hold it right here.
Hebu tulia.
Okay, I'm gonna strap them.
Ngoja nitengeneze hapa.
I know.
Najua sasa kamfunika na hiyo salt tape, hiyo masking tape hiyo.
No. Doesn't get... Okay? All right.
Funika mpaka macho, funika mdomo.
Afterwards, but a lot of dangerous bacteria.
Sasa hii ni adhabu napewa.
Infection. Oh, boy.
Akaambia tulia ili usije kupata infection na tetanus.
Do you want to on your face, Andy?
Sasa jamaa anakosa pumzi. Nimekupiga hii tepu kwenye uso wako mbwa wewe. Nataka nikuonyeshe kwamba
You're lazy.
lack of motivation.
Complain about everything.
Unalalamika tu, unanilaumu kwa kila jambo, pumbavu. Jamaa haoni. Pata hasira, anataka kupambana, agombana tu na miti, si haoni. Kapata wenge. Badala atoe matepu sasa. Da, anamwona jamaa kiniaje niaje tu akuja kujigonga kwenye miti anaumia. Mjomba akachukua jukumu la kumchinja mtu huyu.
I forgive you.
Nimekusamehe. Basi amemsamehe huku anamchinja. Ala, akampiga beto. Bareke kwa mkwi ya sirire. Asa mwamba huyu katili akabaki peke yake, na nafikiri kwamba kiza kinaingia tena kingine hapa msituni. Muona mambo hayo? I say. Dada yuko wapi? I don't know. Yupo huku. Umemwona eh? Ametulia zake, ana shida maskini Mungu. Da, shughuli ni pevu. Ni kizangazanga. Wow. Binti siku ya pili yake analala msituni namna hii. Alijifunika majani kote ili mtu yote atakayepita karibu yake au la sivyo kiumbe mwingine ambaye ni hatari hata asimuone.
Maskini Mungu alijifunika kabisa majani ili angalau tu avute pumzi, mwili upumzike, hatimaye asubuhi na mapema ili aweze kupata kuendelea safari yake. Maskini wa Mungu, si mchezo. Wow. Binti kwenye msitu uko salama sana, kwa sababu msitu haupendagi mtu mbaya, unakusaidia wenyewe na viumbe wake hapa. Binti akajikuta ni kwamba asubuhi na mapema amekurupuka, basi kumekucha. Sasa ni kutafuta safari yake ya namna ya jinsi ambavyo atakavyotokea mjini ili arudi mahali alikokuwa ametoka, lakini kwa sababu kwanza inasikitisha sana. Hebu tuangalie, bado kuna shida tena kubwa. Hakika nakwambia ni kimbembe jo. Wow. We, ukienda chini huko hiyo ni majanga. Ikabidi binti ajitahidi kwanza akae huko vizuri, alafu hatimaye basi aendelee kusogea mbele taratibu namna hii. Muona mambo haya, si mchezo. Yuko juu ya jabali refu anachungulia huko na kule, lakini kwamba ukiangalia hapa mjomba, basi huoni kwamba mji hata uko wapi. Babako kumbuka naye yuko huko porini bado anamtafuta, kati tamaa. Umeona eh? Dada alifika mahali anasikia kiu na kunywa maji ambayo anadondoka juu kutokea kwenye miti. Kuna miti kumbuka inatoaga maji. Unaona inadondosha matone ya maji namna hii. Kwa hiyo kwa chini hapo kidogo angalau unakata kiu, alafu unapata nguvu, unaendelea kusogea mbele namna hii. Si mchezo. Wow. Bado msitu umefunga. Sasa kuna mahali kama vile kuna kijimoshi moshi, binti anaona. Maona kwa mbali.
Boy? Hey.
Oya. Oya, Chali. Chalie. Dada akasogea karibu. Oya Chali, nahitaji msaada. Ila anashangaa. Kwanza kaona kama vile kuna mtu uko pale. Pigwa shoti moja. Basi dada akatulizana. Unajua ilikuwaje? Ilikuwa hivi. Si ulimwona kuna chali mdogo huko pale? Tunarudishwa nyuma kidogo
Human being.
kwamba kuna mtu mwingine anaonekana yuko hapa.
Was walking my dog Andy.
Yaani nimekuwa nikitembea kwa takribani,
He ran off.
akabuni jinsi atakavyomwambia huyu mtu aliyekuwa umemwona.
I been lost for.
Hai, ndo tumerudishwa nyuma.
I was,
Ametunga uongo kumwambia kwamba bwana, nimepoteza mbwa wangu, nimetembea hapa msituni kitu kama siku mbili. Huyu alikuwa ni mama wa watu, hana shida. Umeona mama huyu? Yeye anaishi msituni kwa muda mrefu sana, anaishi na kijana wake. Akampokea mtu huyu aliyemsikiliza maneno yake kutunga bila mama kujua. Sasa huyu mama ni mwindaji, yeye pamoja na kijana wake anasikilizaga mziki muda wote.
Always alert.
Always alert. Kijana anaonywa kwamba anatakiwa kukaa kijanja janja, sio akae tu.
You need
Vivyo unaweza kutumia simu yake umpigie mtu simu kwa mjini kwamba umepotelea huko unamtafuta mbwa wako hujamuona.
Hey, honey, it's me.
Kweli mke wake alikuwa na wasiwasi, akampigia simu. Sasa sijui kwamba ni kweli anampigia simu mke wake au vipi.
Please listen.
Nisikilize.
So I chased them, but I...
Bwana, nimekuwa nikimtafuta mbwa.
No, I couldn't find them. I'm sorry, baby.
Nimemkosa huyu mbwa, sore. Lakini nimekutana na watu wazuri, nafikiri kwamba watanisaidia mimi kuondoka hapa.
Back?
Nightfall.
Wataka uondoke usiku?
Tonight. I'm sorry for Andy, baby.
Samahani kwa ajili ya mbwa wa Andy.
I should hang up now.
Nakata simu. Andy mwenyewe sio mbwa. Wala hakuna mtu anampigia simu. Andy ni ule mshikaji wake aliyemuua.
Women never get married.
Akaambia wanawake hawaolewagi.
Help with anything?
Kamwe hawaolewi wanawake. Ndivyo jinsi anavyomwambia. Anamwambia ule dogo bila mamake na udogo kusikia. Sasa
What are you doing?
unafanya nini?
Watching porn, huh?
Unaangalia movie ya X
No, I'm playing video games.
na cheza video game.
It's fine by me.
Kwangu inakuwa ni sawa. Lakini kwa mamako akijua kwamba unaangalia movie za X unadanganya kwamba unacheza game,
Even that.
hauoni aibu?
I totally understand with so many sluts around.
Huoni aibu kwamba mtu alikuwa pa around tu ni video game nacheza tu ndio hivyo, sio kitu kingine.
Video games, that's...
Mimi sichezi hata X.
You get
Kwamba akaambia ni shoga.
girls.
Akaambia hapana, mimi sio shoga, mimi napendaga madem kinyama.
Got some great movies I can show you if you want.
Akaambia mimi naye movie kwenye kamera yangu ya ukweli kabisa naweza kukuonyesha
On acting.
kwamba wasichana wanapiga kelele kimaukweli, sio hata wana act. Anamwambia utaangalia, nitakuonyesha hiyo movie. Ni kweli hizo movie zake anazorekodi wasichana wanapiga kelele kweli, sio kwamba wana act, ndio wanawafanyia maunyama. Kwa hiyo hii ni siri yetu, wala usimwambie mtu, nitakuonyesha au utulia. Baadaye huyo mama ni mwindaji, nachoma nyama, akaandaa diko.
Very good.
Jamaa akalisifia kweli kweli. Bila kumbuka, tumerudishwa nyuma jinsi huyu bwana, jinsi ule binti alivyokuwa amemkuta ule dogo pale, tukarudishwa nyuma jinsi mambo yalivyokuwa.
Huh?
Huyu anaulizwa mbegu, huyu mbwa wako ni aina gani? Maanake mbwa wanakuaga wa aina zile breed zao. Huyo mmoja alikuwa amesema potelea hapa msituni.
Oh, I don't know, actually.
Akaambia mimi sijui,
The bastard,
labda tu ni mwanaharamu tu huyo mbwa, kwa sababu tu nilimuokota basi nikampa jina Andy.
I liked him a lot.
Mshenzi kabisa mbwa, nampenda sana.
Yeah.
Mama akaambia sawa.
You might find him again.
Akaambia nafikiri kwamba umtafute tena.
I doubt it.
Hata mimi nahisi hivyo, labda nimtafute tena huyu mbwa. Akonaga cha mbwa hapo.
What are you doing out here, camping?
Mnafanya nini hapa? Mko camp?
World.
Akaambia tunajiandaa na mwisho wa dunia.
To survive in a hospital.
Bwana, si tuna survival, namna jinsi ya kusurvive msituni na viumbe hatari. Akaambia raha kulala alafu kula nyama mbichi ambazo hazijapikwa, mimi sijazoea wala mimi siwezi kuendelea kukaa hapa msituni mama. Mama kujifunza kuishi msituni na viumbe hatari. Huwa anasikilizaga tu, anaweka tu rekodi tu kwenye masikio yake, anakula muziki. Wewe unaishi karibu na maeneo haya? Huyu jamaa akasema hapana.
No, my wife and I were just
Mke wangu na mimi basi si ni watalii tu huku.
visiting Europe.
Tulitembelea bara la Ulaya hapa. Mama akamwangalia machoni, anamperemba akambia, utalii gani na mambo hayo unayosema wewe? Aambia ndio.
It's not forbidden.
Kwani inakatazwa?
No.
Mama akamwambia haikatazwi. Kutalii na mbwa ni sawa tu. Huyu jamaa akapata hasira. Huyu mama anauliza maswali sana. Manake ni mkatili.
Leak.
Angoja nikakojoe. Kumbe we, kwa hiyo tofauti na utalii, kumtafuta mbwa huko msituni, unafanyaga shughuli gani?
What did you do? Walking your dog?
Huyu jamaa asema yeye anatengeneza movie huku anachukua mshahara. Ah, movie?
Walking your dog in the wilderness?
Movie?
I make movies.
Movie ndo anatengenezaga
Documentaries, most.
na documentary. Chukua documentary kwenye maeneo fulani, piga picha mazingira. Akaambia dogo, funga mdomo wako. Alimpa kitu huyu mama.
How's that for a hostile environment?
Hivi ndio jinsi ya kuishi msituni na viumbe hatari. Mshenzi wewe unanihoji maswali pumbavu. Akamuua mwanamke bwana. Mama chini. Huyo dogo ana kazi tu kuangalia picha za ex, sikiliza sauti za milio ya wanawake huko kwenye simu yake, ashikwa na butwa, akili haifanyi kazi vizuri. Maana kuangalia nako picha za ex mjomba kuna athiri akili. Umeona eh? Anakaa tu kama boya.
Dogo akaingia na uoga kweli kweli. Mbona mambo haya? Hey. Hizo picha za ngono unazoangalia hizo, akaambia wewe.
Do you want to be my friend?
Unataka mimi niwe rafiki yako? Dogo anasema ndio.
Cool.
Cool. Tena alivyomuona udogo anaangalia picha za ngono, na ile jamaa ana tabia kuwatumia hata wanaume kama wanawake, si mchezo. Para shule, mamake amedanja. Sasa ndo tunarudishwa sasa kule tulikokuwa tumetoka, kwamba huyu binti alivyokuja paliona damu, aliona mtu amelala yule mamake, naye ndo akatekwa. Ndivyo jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo tunarudishwa mahali tulikoishia kwenye picha. Hivi ndivyo ilivyokuwa. I say. Basi tunaendelea picha yetu. Turudishwa nyuma kidogo jinsi mambo yalivyokuwa. Asante. Yep. Binti baada ya kupigwa shoti alitekwa. Umeona eh? Amka. Jamaa anachukua piga picha, si mzee wa sinema huyo. Pigwa kudu, hakuna haja ya kukimbia. Namulika. Akaambiwa unakwenda wapi? Mimi nataka nipige picha hapa, anachukua movie. Oh, no no no.
You understand that?
Takiwa movie la ukweli lenye mavibe kama yote.
With negative energy, and it's seriously getting on my fucking nerves!
Sasa ukunguru uko juu.
Let me...
Nishakwambia kwamba kama wewe ni mtu mbaya, ngoja nikutambulishe hapa.
Here
Huyu ndio partner wako.
you go. Put the mask on.
Ah, vaa maski.
I did everything you told me to.
Nishafanya kila kitu ulichokuwa umeniambia.
And mask on.
Nimekwambia vaa maski. Vaa barakoa. Sasa hivi.
Do you see what I have to deal with? Complaining all the time.
Akaambia hujaona kitu ambacho tunatakiwa tufanye zaidi, tunalalamika, tuna kucomplain tu muda wote.
The occupation.
Wewe ni muasi, unatakiwa uwe muasi sasa hivi.
Going on, you haven't walking in this
Uwe nyemera uliyekwenda vitani. Alafu huko msituni umepotea. Kwa ghafla tu umemwona mwanamke huyu ukamdhani kwamba ni spy,
Piece of pussy.
when suddenly
na wewe una muda mrefu hujawahi kukutana mwanamke hata siku moja.
And you find this CIA spy in high.
Ndio ukaja kukutana huyu CIA hapa. Yaani una act kama vile uko vitani, unatafutwaga, mpambana vita. Hujalala mwanamke muda mrefu, alafu unakutana mwanamke ukahisi labda ni spy. Sasa unataka kuambie kitu kwamba yeye ni nani.
like that.
Ndio kama hivyo, da, hiyo ni akili yangu imetoka kichwani da.
Up to
Hey, kwa hiyo fanya hivyo.
her up tight, you know.
Mfuate huyo dem. Kwa sababu hataongea.
Way in the
Basi kitu ambacho anakuja kumfanyia ndo kama hivyo. Mimi nachukua kamera.
grab her by the hair and you ready?
Unamshika nywele zake. Unaingiza hiyo kitu yako kwenye mdomo, kibabe.
Don't move until I say action.
Usisogee kabla sijakwambia action.
All right.
Alright.
Action.
Action. Mara kwa ghafla huyu kunguru akatoa kichwani kwa huyo chali. Jamaa anachukua kamera, afikiri msitu ni wa kwake. Jamaa alivyoona hivi akaona hii picha itakuwa tamu. Holy shit, mbona hii movie itakuwa kabambe? Kunguru mwenyewe akatoa kwenye kichwa cha mtu. Huyu kunguru akaangalia akaona huyu jamaa sio mtu mwema huyu. Mara binti naye akakurupuka. Jamaa alikuja kupambana huyu kunguru, kamera ikamdondoka. Dara akatafuta kisu, anakata ile kamba haraka. Kumekucha. Sasa hiyo kamba ni ngumu. Kisu ni butu. Hey! Kamera imedondokea kwenye moto. Inaungua. Jamaa ameona. Kunguru amekacha. Kamera yangu si ya plastiki, inaunguzaje? Dada anakata. Kabla hajamaliza jamaa kaona. You fucking dead. Mara kidogo washikwa mguu. Niache kitu. Pumbavu. Kuja kumpiga shoti. Kumbe marehemu alikuwa hajafa vizuri, si akakurupuka marehemu. Hey! Ameinuka. Hiyo shoti imemuamsha. Hey! Mama. Kumbe alikuwa hajafa vizuri, ile shoti simepigwa kwenye mapigo ya moshi akainuka. Dada anakazana. Kata kamba. Nakuja kama zombe mama. Shoti imemuamsha. Roho shangaa. Dada kata kamba arakacha. Kumekucha. Wewe balaa. Hasa dogo anamwambia mama. Mama. Akamwangalia mwanae. Huko kwenye msitu kuna mambo. Endakaa pia ni nafsi nyingine imemuingia mama mzee. Manake alifanyiwa isivyo, akavuta chomwelo ule mshale, alafu akamkabidhi mwanae kwamba wewe ni mwindaji na mtu wa kumwinda nafikiri kwamba umeshamuona kwenye msitu huu. Hapo ndipo mama alipokufa moja kwa moja. Dogo alipata hasira dhidi ya mtu huyo katili. Akachukua mishale na kuanza sasa kuwa mwindaji wa ukweli kama mamake. Huku binti amekamatwa. Jamaa akaambia kuanzia sasa hivi wewe dem, nachokufanyia hujawahi kufanyiwa na mwanaume yoyote. Umesikia? Ndio manake ni kizaazaa. I gonna fuck you now. Binti akaambia mimi sina uhakika kwamba unaweza. Bwendo unakibamia kitu. Unasemaje? Pumbavu mwanamke umekomaa wewe. Unanihitaji? Sasa acha nikuonyeshe.
I'm the best fuck you'll ever have.
Akaambia I'm the best fuck ever you have. Yaani manake yeye ni noma sana kwenye mapenzi ambayo mwanamke hajawahi kuonaga hata siku moja. Ngoja nikuonyeshe, alipewa moja hiyo kitu akatulia. Balaa kwenda dada moto. Mwanaume wa shoka ni maumivu, naye anaugulia maumivu vibaya. Dogo akavuta mshale mwingine, akaona we mshenzi mwanaharamu we, ngoja nikuonyeshe. Vuta kitu moja ukwe, si mchezo. Wow, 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 wow. Hey! Ikavutwa. Akaambia we mtoto umefananisha na nguruwe nini? Anakacha. Dogo mpata na hasira kweli kweli, acheki na mtu mzee. Sasa yeye mjomba anakacha, anawinda huku naye anawinda. Binti moto, hey, amekacha, yuko hoi binti abani, si mchezo. Say, vuta pumzi kwanza, atulie. I say, ni kizaazaa. Sasa babako anavyougulia maumivu ili ujue kwamba alivyokuwa ni katili mtu huyu. Angalia kitu ambacho anakuja kufanya. Umeona eh? Yaani ni mkatili kupita maelezo. Yani aliusukumo, angalia jinsi anavyofanya eh? Anavyotoa mshale. Kwanza kachoma fegi Winston ya 100. Angalia eh? Na kwenye mti. Kakaa site ya mti tena vizuri kabisa. Hapa mti si ndio huu hapa? I say. Aliusukumize huo mshale ili autolee kwa mbele, sio kwamba anajiua au vipi. Hayo maumivu yake mpaka akacheka. Unaweza sikia maumivu mpaka ukaangusha kicheko. Unajua maumivu mjomba, waweza pitia maumivu mpaka ukajikuta unaangusha kicheko cha hatari.
Oh, yeah.
Balaa.
Yeah!
Yeah! Yes. Mmenisikia mimi bitch?
I'm gonna find you!
Takupata alafu nitakuua. Dada kaambia na mimi niko hapa. Ewi. Jamaa anambia na mimi nakuja. Hey. Sasa kimenuka. Mwanamke anambia mimi we ngoja. Dada anasema mimi sikukimbia nakuja. Ngoja tuone. Hali ya jamaa yuko hoi bin tabani. Na binti aliona hii ndio nafasi yake pekee kwa ajili ya kupata kukabiliana na mtu huyu haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu sasa kumekucha. Nisikilizie kizaazaa mzee mkubwa, ni hatari sana. Hey! Hey, hey, hey. Oh fuck. Fucking forest. Ala. Dada nafikiri anamkimbia mtu tena. Shaona huyu jamaa huyu ni kukabiliana naye. Sasa nao fito huo. Hapa msituni bwana.
Huyu jamaa hali yake ni hali mbaya. Hapa msituni kuna watu wanakuwepo hapa msituni, lakini unaweza kuwaona tu wakogi tu, alafu kwenye msitu sio wa kawaida. Umeona eh? Nyoka wapo. Kuna matukio ambayo ni ajabu ajabu, kama tukio ya mizuka. Da, hakuna mahali pa kukaa huyu jamaa eti akae apumzike sijui vipi. Unaweza kushangaa unatapika hivi, kumbe unatapika chura. Hata muda wa kumla hata hujui. Kuna mizuka iko hapa. Umeona eh? Kama watu unaona kama vile wamekaa huko.
Friend anymore.
I'm not afraid, you fuck. Mimi siogopi. Siogopi you fucking bitch, siogopi. Hata kama unaniloga, sio kama unaloga, unaweza kujikuta kama vile unatapika vyura, mavi. Umeona mambo hayo? Kwa sababu wewe ni mtu mbaya. Umeona mambo hayo? Ndivyo jinsi ilivyo. Unaweza kuona kuna wanajeshi wako hapa kabisa wanafanya mazoezi ya kulingana shabaha. Sasa akikaa kama vile anamuona huyu binti kwamba huyu dada hamkimbii, sikia inachoma. Anaangalia hivi mpaka haamini, mpaka anafuta macho. Ah, hivi ni kweli yupo? Ni kweli. Na anakuja. Mungu wangu, ni yeye anakuja, ni yeye. Hayuko, anasema pi. Anasema hayuko hapo. She's not here. Pitio moja. Inauma. Inauma eh. Sasa ndipo alipogeuka yeye ndio anawindwa. Muona mambo haya? Shughuli imegeuka sasa hivi, ndio wanawindwa, wanakimbizwaje? Ah, kweli mziki umegeuka, unarudi reverse. Si mchezo. Twende sawa. Balaa. Ni kizaazaa. Muona mambo hayo? Haya ni matukio ambayo jamaa wangu anayaona kabisa kwamba wanajeshi wako hapo msituni, wanafanya mawindo, wanalingana shabaha zao, zile shabaha feki zile, yani kwamba wako kwenye mazoezi. Kumbuka wanatumia risasi kama risasi feki. Unaona mambo hayo? Kwa hiyo wanalinganaga hivi. Aha. Kumekucha. Yeye ndio jinsi anavyoona jinsi anavyochanganyika, kwa sababu msitu na mambo. Kuaga mpaka na mizuka wanafanyaga mazoezi hapa. Na hao mizuka wakimkuta mtu mwema pia, mtu mwema wanampa msaada. Umeona mambo haya? Jamaa ndio jinsi anavyoona, ambaye Mungu wangu. Dada naye yuko hapa. Sasa yule jamaa sio alikuwa anafanya mazoezi ya mizuka, unaona yale marisasi yao wanaotumia kama vile maalama, kampachika moja binti usoni pap. Umeona eh? Dada akifanya hivi mkono akajikuta amejipaka nini zile rangi. Sasa akijipaka hivyo ni nguvu ambayo amepewa. Baadaye ndipo ambapo bwana hakuona tena wale wanajeshi, ni kwamba walikuwa wakimsaidia bibie. Akikaa hivi sasa ndo anakuwa kama kijukuu cha Lucifer mazima. Babako anapataje shida? We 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 we. Ni moto, twende sawa. Leo utaongea. Ala, kumekucha. Hey. Sasa mwindaji amegeuka amekuwa muwindwa, yani hunted. Hey, twende sawa. Dada naye. Yani mpaka ngoma ifike mjini, si mchezo. Imambasa na. Hey, twende sawa. Sasa wameingia mpaka kwenye mahindi. Ukishaona wameingia mpaka kwenye mahindi, yale mashamba yako karibu karibu na mjini. Umeona mambo hayo? Kwa hiyo sasa utaingia mjini. Kazi ipo. Ndio kumekucha. Ala. Twende sawa. Dara uchungu naye. Mwamba anaogopa. Anahanyaje? Ala. Sasa ni kimbembe. Wow. Ah. Hapo sasa mzee mkubwa. Hapo ndo penyewe. Waha. Wale wanatafutana mzee mkubwa. Ni kimbembe.
Balaa hapo kwenye mahindi, mzee mkubwa, wala sio kitu kuongea taratibu. Dada akamwona huyo anapita hapa, naye twende sawa. Ala, hapo kwenye mahindi mzee mkubwa, jamaa akachomoka huko bin Tabani. Dada naye, yani leo utaongea. Ala, twende sawa, ni kimbembe jo. Ala, bwana huyu alifika mjini. Ala, lakini mwanamke huyu naye hakumwacha, walitafutana ipasavyo. Wow! Dada naye, dada ana hasira, mbona umeniharibia siku yangu aisee, wewe mshenzi wewe, nikikukamata wewe. Hey! Mwana mambo haya, mmesikia vitu hivyo Igwe, au sio? Yeah, mzee Igwe si mchezo. Twende sawa. Kuna bwana mmoja kwenye gari yake alikuwa anaangalia movie mpaka anapandisha midadi. Sema wa, kasikia mbwa wake anabweka, kuangalia shiti akaona huyu ni kibaka huyu. Alafu jamani security hapa. Kaambia ulikuwa utakiwa atakuwa hapa leo wewe. Leo umekamata mwizi wewe.
Listen, dude, I'm gonna have to ask.
Sikiliza. Mimi na mazoezi.
Can't you see I'm wounded?
Nimeumia. Nahitaji msaada. Nyuma yako.
What's going on?
Nini?
He's trying to kill me. Do something.
Anataka kuniua, fanya jambo. Weka chini hiyo fimbo wewe. Weka hiyo fimbo, hiyo fimbo wanaita club, ndio jinsi anavyoita.
Do something.
Fanya kitu wewe, mwanamke mbaya. Na basi askari huyo akajitetea. Kamwacha mtu mbaya kwa sababu hakuelewa. Yes.
On your knees, cowboy!
Kamata yule.
Hey, you!
Rudi hapa wewe mshenzi. Pigwa moja.
My nose!
Pua yangu.
My nose is fucked!
Pua yangu imefakdi. Umeona mambo hayo?
Look at the kitchen, shall we?
Hebu njooni tuangalie ni ndani. Huku karibu na mjengo huu, kwenye jengo ambalo nafikiri kwamba wako watu walikuwa wakitaka kununua jengo hili au kulikodisha mtu na mkewe.
You're having your breakfast?
Hapa ni sehemu ambako mtapata chai.
Kid is having his
Labda mtoto wako anakuja chap. Mtoto wako, ngoja nataka nikuambie jambo. Hii sehemu ni nzuri sana kama una watoto wa kulea.
to raise a child.
Yaani kama watoto ni wadogo. Mara kidogo mwanamke ameingia ndani. Fanya jambo. Akaambia kwa hiyo ndo mtoto we. Bwana kutaki tena watu kuja hapa. Sehemu nimeshauza hii. We nini tena we? Ah, jamaa wajui. Kumekucha. Hiyo nyumba sidhani kwamba itanunuliwa tena, maskini Mungu. Manake ni vita mura. Mbavu. Watu wakashangaa. Kamata wewe. Unafanyaje? Ng'ata taarabu. Ngoja. Dada tafuta zana. Kwenda wapi mshenzi mkubwa? Sasa nitakuonyesha. Ngoja nikusaidie. Na nikacha hivi hivi alafu na nikimbizaje? Kukaba. You fucking whore. Dada alipambana hivyo hivyo, maskini Mungu. Watu hawa sio wapambanaji, wakabaki wanaangalia tu kwa sababu ilionekana kama vituko. Na hii ndivyo kumbe moto umetokea mbali kweli kweli, kuanzia msituni huko mpaka huku, dada watu bado wanapambana. Jamaa kuja kupata fahamu, kila mtu kohoi bin tabani. Unaona mambo hayo? Sasa ni kimbembe. Twende sawa. Kumbuka ni kutoka WPS Wasafi na sauti ya mkali mtaalamu DJM. Namba zangu za mawasiliano kama jinsi nilivyokuwa nimekujulisha ni 0678 095 458. Ni vita. Ala. Twende sawa. Balaa.
Amechukia kweli kweli. Anaambia mshenzi, nilikuwa nakusaidia wewe, kumbe wewe ndio mshenzi. Lobo, Lobo njoo chali yangu. Lobo, mfuate huyu jamaa. Nafikiri umeona. Lobo, mfanyizie. Basi Lobo anasikia. Da. Basi akaa anaingia huko ndani Lobo haraka kumtafuta huyu jamaa. Alikuwa anaonekana ni mwema, kumbe ni nyamera. Mbwa anakuja, mbwa ni hatari, anaitwa Lobo. Unaona mambo haya? Sasa huyu mwamba akamchukua binti baada ya kufanikiwa kumdhibiti. Anampeleka kitandani kwenye nyumba watu ambao hata kutumika haijatumika, zaidi ya kwamba leo ndio ilipata wanunuzi au wapangaji wapya kwenye nyumba hii. Sasa wao aisee, kumekucha, hatari. Kachomoa beto. Dara anazuia na mto chana chana nini ni aje chafua kila mahali, maskini Mungu. Huyu jamaa hata akili imemtoka kwamba ilikuwa nafasi yake ya kuondoka na kupotea. Lobo anakuja, si mchezo, kwenda kunusuru maisha ya mwanamke huyu. Nyata. Say. Wakati tukio hili linafanyika, binti anahisi kama vile uko msituni. Anaona kama vile watu wa msitu bado wako naye wanamsaidia maskini Mungu. Jamaa analia, niache. Niache. Huyu mbwa Lobo huyu ni noma. Noma sana. Kanyaga twende. Hey.
Wait, wait, I'm sorry. I'm really sorry.
Anaambia please, I'm sorry.
Wait, wait, wait. I know I caused you a lot of pain, but I sincerely regret it. All right? Wait, I can change. I'll get some help. I swear, I'll conquer my demons. Please give me another chance.
I swear.
I'm really
Nipe chance nyingine nitabadilika. Ni shetani tu.
sorry.
Nimesema I'm sorry. Piga. Unasema I'm sorry.
I said I was sorry.
Nimesema I'm sorry. Alipigwa mpaka asema I'm saying I love you.
I said I was sorry.
Bala asema I'm sorry, sasa asema I love you. Kachanganyikiwa huyu. Ala.
I said I was sorry.
Say I'm sorry. Kitu. I'm say I love you. Kitu.
I love you.
I love you. Will you love me? Piga mtu huyu afe. Basi mwanamke huyu alimnyonga mtu huyu ambaye tu ndo kama balaa ambazo unaweza kukutana nazo kwa siku. Umefanya huku kwenye shughuli zako, huku kwenye mihangaiko yako, basi unakutana na mabalaa mengine tofauti, maskini Mungu. Ni kuua tu kilichokuwa kimebaki bloody full. Nyonga mtu mpaka dakika mwisho afe, ili shughuli ishie hapo mzee. Ala. Basi mpaka mwisho mtu huyu alidedi. Habari yake iliisha ya siri. Dara akaamua kumkili maskini Mungu kabisa. Lakini hata hivyo mwanamke huyu ni shujaa, amejitahidi, amepambana kweli kweli. I say, ala. Sijajua endekane yule binti wa msituni wa kipindi hiko, I don't know, lakini ndivyo jinsi mambo yalivyokuwa. Muona mambo haya. Hiyo ndo kazi ya binti aliyokuwa ameifanya maskini Mungu ili kukwepana na kimbembe na balaa kubwa namna hii. Ukitaka kurusha matangazo yako hewani, bado na kutia msisitizo kwamba ni 0678095458. Hizo ni namba za WhatsApp. Muona mambo hayo? Hey. Dada amekuwa ni munyama. Au sio? Atabaki hapa msituni kuendelea shughuli yake ya kawaida kama ilivyokuwa kawaida mjomba. Lakini angalia jambo hili hapa. Walikuwa ni wadhamini wakubwa kabisa wa picha yetu hii hapa, Singida High School. Mlete mwanafunzi wako hapo apate huduma kabambe kabisa, kuna shaka. Karibu sana. Muona mambo hayo?
Usajili wa wizara.
Singida High School yenye usajili wa Wizara ya Elimu nambari S1136 na Baraza la Mitihani NECTA 1292 inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza na nafasi za kuhamia kidato cha tatu na tano katika muhula mpya wa mwaka 2021. Shule ina mazingira mazuri ya kujisomea na walimu waliobobea katika ufundishaji. Gharama zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Kwa wanafunzi wa kutwa ada ni